Kwamba watu wameanza kuhujumu miundombinu ambayo inawekwa hapa. Wameweka fence, lakini kuna wengine wanakata fence wanapeleka kwenye vyuma chakavu. Jambo la ajabu sana. Kwa hivyo nakemea hilo kwa dhati kwamba yeyote ambayo tutamkamata, awe mfanyabiashara, awe dereva bodaboda, ambaye mtu anakata uwanja wa ndege, nyaya za uwanja wa ndege anapeleka kwenye vyuma chakavu na anambeba bodaboda, anambeba au bajaji anambeba. Juzi wameingia hapo wameiba taa za kuongoza ndege, taa 15 zenye thamani ya milioni 75, ikawazuia hao jamaa kukabidhi uwanja kwa ajili ya kuanza usafiri. Kwa hivyo mambo kama hayo yanaturudisha nyuma, na hayo mnayajua, kwa sababu mtu anaweza akaingia hapo usiku akafungua taa akaondoka nayo. Yale ni taa ya kuongoza ndege tu, sio ya kutumika majumbani. Kwa hivyo tunasikitika sana kama serikali inaweka hela nyingi kwa ajili ya kutuletea maendeleo, lakini sisi wenyewe tunahujumu. Lakini habari njema kwa hao wawekezaji au makandarasi, wamesema hivi, endapo mtu yeyote wa mtaa huu au wa kata ya Nduli atakayefanikisha kupatikana kwa hizo taa, wanazo milioni 2 keshi, hata ukiziokota tu sehemu ambapo zimetupwa, kwa sababu hizo taa huwezi ukafunga nyumbani. Kwa hivyo hilo nalo lilikuwa ni habari njema, nimeona nije niwaambie kwamba hao makandarasi wa China wanaotengeneza uwanja huo, kuna taa ambazo zinafungwa kwa chini ambazo zitakuwa zinaongoza ndege zitue usiku na mchana. Kuna taa 15 zimeibiwa humo ndani. Kwa hivyo wametoa ofa ya shilingi milioni 2 za Kitanzania kwa mtu ambaye atafanikisha. Hawatafanya naye kesi wala hawatafanya kitu chochote. Mtu yoyote ambaye atazipata hizo taa sehemu labda kama zimetelekezwa, kwa sababu haziwezi zikafanyika kazi kwenye nyumba yoyote. Ni taa ambazo zinaongoza ndege chini na zinafungwa kwenye runway ya ndege kama hivi, huwezi ukafunga ndani. Kwa hivyo kama mtu yeyote atabahatika kuyaona sehemu, yawezekana ni hujuma tu, yawezekana ni wao wenyewe wanaweza wakafungua afu wameyaficha labda huko. Mkimpelekea mwenyekiti, huyo atakayepeleka kwa mwenyekiti hatafanyiwa kesi. Mwenyekiti, taa hizi hapa nimefanikiwa kuzikuta au kuziokota, naomba milioni 2 alizoahidi usidi. Kwa hivyo hapo mtu mnaweza mkaibuka na mitaji, wale ambao hawana bodaboda. Kama wewe ni bodaboda unaweza kaenda ukanunua bodaboda nzuri tu. Kwa hivyo kila mmoja ajitahidi kadri anavyoweza kwa kudodoza kwa namna ambavyo anajua. Kama kuna wale wanaojua kupiga ramli wapige, lakini isiwe ramli chonganishi, iwe ni ramli inayokuonyesha kwamba taa hizo zinaweza zikapatikana wapi, kwa sababu sasa hivi ni lazima tena waweke tenda China miezi 3 ndio hizo taa 15 zitapatikana tena. Kwa hivyo wao walishapewa deadline tarehe 30 mwezi uliopita, mwezi wa 8. Sasa wameduaa hapo, ndege haziji na ninyi hapa maendeleo hakuna sasa. Sababu sasa hivi bodaboda mlikuwa mnategemea kwamba ndege likishusha pale, ile ndege kubwa ya basi ya nini ya Tanzania ile Bombardier likishusha hapa abiria 200 300, hauja bajaji haijajaa, bodaboda haja, kwa sababu sio wote wanachukua teksi. Watu watakuja na mateksi hapa, watu wenye hela wanapanda teksi, lakini sisi wabongo tunapanda tu bajaji na wengine tunachukua. Unatoka kwenye ndege unachukua bodaboda, kwani shida nini? Mtu hawezi akasema oh, unakujaje kutoka Dar es Salaam na ndege hapa unapanda bodaboda? Ndio usafiri wetu. Kwa hivyo bodaboda mlioko hapa nao mjifunze sasa sheria za usalama barabarani. Mtakuja kuwabeba wageni wa aina mbalimbali, muwe na leseni, mjitahidi muwe na leseni. Hata ukipata ajali na mgeni unasema bwana, ni ajali ni ajali, lakini hata leseni ninayo. Kwa hivyo hiyo ni habari njema ambayo niliona kwamba nisipite nayo au nisirudi nayo, niwaambie. Kwa hivyo nategemea kwamba mtatoa ushirikiano wa kutosha hizo taa zipatikane, lakini kama nilivyowaambia awali kwamba ninakemea zaidi wale ambao wanafanya hujuma kwenye uwanja huu. Uwanja huu ni msaada kwetu sisi, wengine tumekuja kufanya kazi, tutaondoka hapa, lakini nyie wa mtaa huu enzi na enzi mko hapa, labda waufe, lakini kama bado una uhai mtaona wakubwa hapa. Na nadhani kipindi cha mwanzo ambapo uwanja wa ndege ulikuwa unafanya kazi, uwanja ulikuwa ni mdogo, wameupanua.
Sasa mwanze kuhujumu, tunasikia wakitembea kwa wanakuta wamekata, wengine wanang'oa vyuma hivyo wanapeleka kwenye vyuma chakavu. Msubirini wageni waje. Watu wenye vioski vidogo vidogo hivi vitakuwa vinapata huduma. Watu wanapata huduma ya chai, anatoka uwanjani kule bei ni ghali, anakuja kunywa chai hapa nje. Kwa hivyo akita mama ntilie watafaidika. Ndege imewashusha watu usiku, mtu anasema kwamba bwana, mimi mjini ni mbali. Watu wenye gesi ndogo ndogo hapa zitajaa. Watu wenye vitu mbalimbali hapa watapata faida, na hata wageni wataongezeka ambao wanaenda kufanya utalii Ruaha National Park. Watashuka hapa wazungu, sasa hivi wanashuka, lakini wengine wanasema si pale tuunganishe moja kwa moja Ruaha National Park na zile ndege ndogo ndogo. Sasa ndege inayokuja ni kubwa, haiwezi ikatua kule. Wazungu watamwagika hapa, na wazungu wanashangaa shangaa vitu vidogo vidogo tu. Kama akina mama ntilie anamkuta mtu amepika pika, chakula gani hichi? Ndio wanaovitaka hivyo, anakuachia dola. Sasa mkianza kuhujumu uwanja wa ndege sasa hivi mnatuharibia sisi, tutaondoka. Saa zingine unafanya kazi zako OCD, unahama hapa, sio kwetu. Ningekuwa mwee hapa au nikioa mwee naweza nikabakia huko. Sasa nikawa nikasema kwamba nianze kujifunza kamwene. Kwa hivyo nakuwa mwenyeji wa hapa, kwa sababu hapa kuna mambo mazuri, kuna vitu vizuri. Iringa ni sehemu nzuri ya watu kuishi, lakini ninaanza kutoa elimu kwa mtaa huu, na sasa nyinyi bodaboda ambao tunahofia kwamba ndio mtaanza kutuharibia. Unambeba mgeni amesahau begi au amesahau simu, badala ya kumrudishia simu yake unaanza kuhangaika nayo kwenda kuuza. Hizi simu za smartphone siku hizi haziibiwi. Akidondosha mtu mrudishie. Bajaji, watu wanapanda bajaji, amesahau kitu chake kwenye bajaji, anarudi saa hiyo hiyo. Umeshabadilisha namba na hata kazini sasa hauji kwa sababu ya simu ya mtu imebaki kwenye bajaji yako. Kwa hivyo hapa wageni watakuja wa aina mbalimbali. Kwa hivyo tunatarajia kwamba walioko hapa, kama ninyi ni bajaji au kama ni bodaboda, tuwajue mwenyekiti wa mabodaboda ni nani, mwenyekiti wa mabajaji ni nani hapa uwanja wa ndege, hapa Nduli, tuwajue. Na tunahitaji tuweke kikundi cha ulinzi shirikishi chenye nguvu, vijana ambao ni waadilifu, ambao mtu akichukua kitu cha mtu anasema, anakemea, anasema bwana, umeokota begi tulikuona, mrudishie mgeni begi lake ili aendelee na safari, siku nyingine arudi. Lakini unamchukulia mgeni laptop alokuwa anaenda kufanya nayo kazi, mgeni anaingia Iringa analia, bajaji wa Iringa, nimesahau laptop pale, ndio ilikuwa na kazi zote, wamepotea nayo. Kila ukimuuliza mtu sijamuona, kila ukimuuliza mtu wanajuana, wananong'ona tu wao kwa wao, amechukua na mtu fulani, amechukua mtu fulani, nikimtaja itanigeukia, nikimtaja hapana. Kwa hivyo sasa hivi hatuwezi tukakaa ofisini, tunakuja kuwapa elimu kwamba mjiandae, mambo mazuri yanakuja, lakini muwe tayari kufichua wahalifu kwenye eneo hili. Mimi mwenyekiti, baada ya kusema hayo, nadhani nimesema mengi kwa wakati mdogo, nisiwachoshe wananchi ambao wamekuja kusikiliza, ingawa ni wachache, lakini kwa uchache huu nadhani taarifa ya kwamba kuna milioni 2 wamepata. Kama wapo walimu wa shule za msingi waende wakatangazia wanafunzi, ingawa sasa hivi nadhani wamefunga shule, wamebaki darasa la 7 na darasa la 4, lakini wale wa sekondari nao waende wakatangaze misikitini, nendeni mtangaze makanisani, toeni hizo taarifa kwamba makandarasi wao wametoa shilingi milioni 2 kwa ajili ya mtu yeyote ambaye atafanikisha kuokota au kuona taa zilipo. Jamani, mnanielewa? Bodaboda, mnanielewa?